Sasa 41 ndo akasema fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje hali ya watu siku ambayo tutakuja kuwaletea kila umma shahidi wao. Kila watu tuliowapelekea mtume, yule mtume wao ndo shahidi wetu kwenye umma huo. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad tutakuleta kwa watu wako hawa uwe kama ni shahidi wetu siku ya mahakama. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokataa, waliopinga. Si ndo panatolewa maelekezo hapa? Mtu wala hayajali na anachukulia ni jambo la kawaida tu. Atatamani mtu siku hiyo ya kuja kukutana na Mola wake, mtu ambaye alipinga au alikataa kutekeleza. Yawaddu alladhina kafaru, watatamani waliokufuru, waasau rasula, na wakaenda tofauti na maelekezo ya mtume aliyetumwa kwao, wamemwasi. Watatamani nini? Lau tusawa bihimul ardu, lau ile ardhi isawazishwe juu yao, wawe wao ndani, wao wawe ndani, wasifufuliwe tena. Watatamani hivyo, lakini hiyo haitowezekana. Watafufuliwa na wataonyeshwa walichokifanya kwenye maisha yao ya mpito ya duniani, na watahukumiwa kwa mujibu wa kila walichokitenda. Wala yaktumuna Allaha haditha, na hawatokuwa na uwezo wa kuficha chochote katika evidence itakayohitajika mbele ya Allah. Hawana maneno ya kulalamisha au kubabaisha, wakasema maneno ya kudanganya wakampoteza Allah kwenye maamuzi. Watu hawatokuwa na uwezo huo siku hiyo. Kwa hiyo akashusha baada ya hapo kutoa onyo, kakuleteeni mwongozo wenye majukumu mnayotakiwa muishi nayo, muyatendee kazi. Yani utamaduni wenu, mila yenu, dasturi yenu ndio iwe hivi. Ukifanya tofauti humkomoi yoyote, unajikomoa mwenyewe. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Waliokufuru ndo washakufuru, hawataki. Sasa kama wapo walioamini ndo wanasemeshwa, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, kama ni waumini kweli musiende kwenye swala mkiwa na nishai, mmelewa. Hata taalamu ma taqulun, mpaka muwe mna uwezo wa kufahamu mnachokisema. Ma mtu kama kapiga murji, nimesema lugha mama, lugha yake ya kuzaliwa pia inampiga chenga, maneno hayatoki vizuri kinywani. Sasa inawezekana ni Mwarabu na Kiarabu lugha yake, lakini kaingia kwenye swala kisha kunywa ulevi, akasema kul ya ayyuhal kafirun la abudu ma taabudun, yani anayumba ile lam tu kuiondosha pale kwenye la aabudu, ukasema la aabudu ma taabudun, yani wewe ushayakoroga kabisa, ushapotosha maneno. We umeongea kwa taukidi kwamba enyi makafiri, wallahi na mimi ninaabudu hivyo mnavyoabudu nyinyi. Na we ndo Muislamu ustazi, umeingia kwenye swala unasali kul ya ayyuhal kafirun, tuseme hiyo umeipatia, sema enyi makafiri. Lakini ukaja ukasema la aabudu ma taabudun, ukaiondosha alifu tu, ambayo kwa mlevi hicho ni kitu cha kawaida kuleta lahni kwenye lugha aliyoizoea. Ukiondosha alifu unasema kwa msisitizo, wallahi mimi ninaabudu mnavyoabudu nyinyi makafiri. Sasa ndo umesema nini? Kwa hiyo Allah akaambia, chungeni msije kwenye sala mkawa mmelewa. Mkiingia kwenye sala muwe mna uwezo wa kufahamu nini mnachokisema. Wala junuban, wala msiingie kwenye sala mkiwa mna janaba. Ila abiri sabilin, labda awe ni mtu msafiri, hiyo janaba kaipata njiani.
Hana ndugu, hana jamaa, hajui maji atayapata wapi, ndo anaweza akaswali na janaba yake, lakini kapewa mbadala wa kupata maji kama ilivyo huko mbele, inajielezea yenyewe. Hata taghtasilu, mkiwa na janaba msiswali mpaka mkoge. Sasa msafiri mahala hajui atapata wapi maji, alternative ndo imekuja huku mbele, atumie mchanga. Wa in kuntum marda, ikiwa ni wagonjwa, ugonjwa ambao hauelewani na maji, au ala safarin, au mkiwa mko safarini, hamna uhakika wa kupata maji, na ishatokezea dharura hiyo ya kwamba mmepatwa na uchafu unaokuwa haustahiki kuingia nao kwenye swala. Au jaa ahadun minkum min alghaiti, au ikiwa mmoja wenu kaenda haja kubwa, hawezi kuswali hivyo mpaka ajitoharishe. Au lamastumu nisaa, au mmejamiiana na wake zenu. Ikitokezea hali kama hizo, falam tajidu maa, na mkawa mmekosa maji, fatayammamu saidan tayyiba, tumieni mchanga safi. Famsahu biwujuhikum wa aidikum, kwa kutumia mchanga huo panguseni nyuso zenu na mikono yenu. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusamehe samehe baadhi ya mambo anayachukulia wepesi, na anasamehe makosa baada ya nyinyi kukosea. Alafu ni kuacha kumpa adabu mtu ambaye unastahiki umpe adabu na uwezo wa kumpa adabu unao, ukasema nimemuondolea, nimemfutia adhabu yake. Kwa hiyo Allah anasamehe mengi, wayafu an kathir, anasamehe mengi tu Allah. Tafsiri ya hiyo aya ni kama ifuatavyo: Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala mukiwa mmelewa. Hata taalamu ma taqulun, mpaka muwe mna uwezo wa kufahamu mnachokisema, akili zenu ziwe ziko timamu. Ulevi unaharibu akili, na ndo maana ukapigwa marufuku, na kwa sababu ya akili wewe ndo ukafanywa mtukufu ukaitwa khalifa, na kwa sababu ya akili uliopewa ndo maana taklifu ulizopewa ukipatia unalipwa, ukikosea utaadhibiwa. Sasa hicho kitu sensitive wewe ndo unaenda kukiharibu akili. Ya ayuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, enyi waumini msikaribie sala mukiwa mmelewa. Na neno wala taqrabu maana yake ni restriction ya hali ya juu, sio kufanya tu kosa lenyewe, na zile sababu sababu ambazo zinampelekea mtu mpaka afanye kosa zinaingia kwenye restriction hiyo, kwenye katazo lenyewe. Zile sababu zenyewe za msingi za mwanzo zinaingia kwenye katazo. Kwa hiyo swala inaanza mbali kwenye tohara, tohara ya mwili, tohara ya akili, tohara ya nguo, tohara ya mahala pa kusalia, alafu ndo uingie kwenye swala uwasiliane na Mola wako. Yani maana yake la tusallu fi halati sukri, msisali katika hali ya kuwa mmelewa. Aliyefaradhisha swala haitaki swala ya mtu ambaye anakwenda kwenye swala akiwa kanywa pombe, kalewa. Na si lazima iwe pombe ya kunywa, hata ya kubwia, ya kuvuta kama moshi. Chochote kinachoharibu akili yako ni pombe, na kila pombe ni haramu. Lianna hadhihi alhala, kwa sababu hali ya kuwa unanishai, la yataata maaha alkhushu, Kwenye hali ya kuwa na nishai, hali ya nishai haikubaliani na unyenyekevu na wala hairuhusu concentration, mazingatio ya kile utakachokuwa unakisema au unakifanya. Lianna hadhihi alhala, kwa sababu hali hii ya kuwa umelewa, la yataata maaha alkhushuu walkhuduu, unyenyekevu na mazingatio vinakosekanwa kwenye akili ya mtu. Bimunajatihi subhanahu wa ta'ala, unapokuwa katika hali ya kunong'ona, kuongea siri na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ushakunywa pombe, hufahamu hadhi na heshima ya makamo yale, kikao kile cha kwamba niko mbele ya Mola wangu, hapa ninaongea naye maneno, ananiamrisha, ananikataza, ninamuomba, ninajikinga kwake, ninafanya hivi, ninafanya hivi. Panakosekana khushu, panakosekana na mazingatio. Waqad kana hadha qabla tahrimi alkhamr. Aya hii Allah ameileta kuwaambia kwenye swala tu wasende na pombe, ni kabla ya kuharamishwa pombe. Kabla ya pombe kuharamishwa, kuja ile aya ya kuharamisha pombe, Allah aliwaambia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu waliokuwepo wakati huo, aliwaambia kwa lugha hii, kwenye swala sitaki muje mkiwa mmelewa, mpaka akili zenu ziwe zinaweza kufahamu nini munasema.